Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa bane, leo nimetimba kibabe zaidi Golden Services. Hey, ni maeneo fulani ya Kinyamwezi ambayo washikaji ambao wako vizuri mara nyingi wanakuja sehemu kutumia, na leo nimepata nafasi ya kipekee kabisa ya kupiga story na Yeye Mardin, so natakiwa ni mjoin chapu tu. Mzee baba, anakuaje? Ah, mambo anaenda.
Fresh babu, kwema?
Hey, wao watumia, unatengeneza mwili nini?
Niko fresh babu, fresh.
Ah, yeah. Ah, wewe unatumia vizuri mwanangu.
Karibu.
Asante, asante sana. E bana, huyu hapa anaitwa Yeye Mardin, mnamuelewa fresh. Hey, Mr. Police au sio? E bana, tutaishi naye kwa dakika chache hapa kutokana na mambo fulani ambayo yanaendelea kimziki, so kikubwa tu ungana nasi. E bana, tulipata issue before kuhusiana na tuzo kwamba tuzo zinaandaliwa kutolewa tarehe 14, I mean siku ya Valentine's Day. Taarifa kama hizo mpaka sasa hivi zimefikia wapi? Kwa sababu wewe ulikuwa ni moja kati ya vijana ambao mlikuwa karibu sana na ile kamati na wewe pia ni msimamizi wa wasanii.
Niseme kwanza shukrani sana kwa kunipa nafasi kama hii, kwa sababu najua unapokuwa upo mzima na kukutana na marafiki zako ni jambo la heri sana.
Yeah.
Swala ambalo umeniuliza kuhusu swala la tunzo ni kwamba tunzo ndio nilisimamia na nilikuwepo katika watu ambao walifanya tuseme inaweza kuwa ni kampeni, ila cha ajabu ni kwamba mpaka sasa sina matokeo yote yale ambayo nikasema kuhusu swala la tunzo, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kuna changamoto ambayo ilitokea.
Yeah. Oh yeah, ipi?
Maana ukiangalia kwenye YouTube ambayo watu walienda kupiga kura, zile clip
Ah, unihudumie?
zile
Ah, leta maziwa.
yes, zile clip ambazo waliziposti za kupigia kura sasa hivi YouTube hazipatikani, labda waweke kwa sasa hivi, lakini nisha kuangalia karibia mara zote zile video wamezifuta. Sasa nikashindwa kuelewa, nikaenda kuwafuatilia nikawauliza, hivi mbona mmefuta zile video ambazo watu wame comment kwa kutoa kura na nini kwa kupiga kura? Wakasema kwamba hapana, tumezitoa kwa sababu tunahesabu kura.
Yeah. Kura.
Yeah. Mimi nikawaambia
Yeah. Ah, umezungukia upande huu. Okay, poa.
hapo na mpaka ule kama mimi bwana.
Ah, kidogo kidogo tu mzee. Kidogo kidogo tu.
Karibu karibu tukule.
Yeah, tuambie mzee.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi tunzo kule kwenye YouTube zile clip hazipo. Na ile kwanza ni changamoto kwa sababu sio kila msanii ambaye atasikia kile ambacho utakisema, kwa sababu ukitoa kitu kama kile kwenye mtandao na wakati ndio ushahidi kwa wale waliopiga kura, tayari mimi naona kutakuwa kuna figisu, kwa sababu atakaye kosa hata kubali amekosaje, kwa sababu cha kwanza ushahidi ulipotezwa, halafu tena ushahidi uje kurudishwa, ina maana itakuwa ipo watu watabaki kwenye msuko msuko msukosuko.
Yeah. Aha, kwenye mkanganyiko.
Yes. Kwa hiyo swala la tuzo sasa hivi alikuwa na mwafaka, kwa sababu walisema itakuwa mwezi huu tarehe 14 ndio kutakuwa sherehe au tuseme matangazo, lakini sijaona dalili mpaka sasa.
Oh yeah. Yeah.
Hivi ndio nataka tena ikiwezekana kesho nionane nao niwaulize viongozi ambao walikuwa wamesimamia tunzo kwamba mpaka sasa wameishia wapi.
Yeah. Yeah. Why?
Yes. Lakini story zingine tofauti na hizo hazijakuwepo kuhusu tunzo. Kwa hiyo sasa hivi kwenye mtandao wa tunzo upo kimya bado, umetikisika yani, ndio kama hivyo.
Ni kama vile umetikisika hivi. Ah, yeah. Ah, kwa sababu sasa hivi tuko tarehe 10. Ah, na ni very soon, ni Jumanne I mean. Ah, ndo tarehe 14. So walio wengi ni kama vile kuna wasanii au madirectors ambao labda walikuwa wamejikaza sana, wamejituma kuhusiana na tuzo, lakini sasa hivi ni kama vile mambo yamemute na siku zimewadia. Lakini kwa mtazamo wako haraka haraka unafikiri kuwa ndani ya hizi siku chache kuna uwezekano wakamaliza kila kitu, wakahesabu kura na mambo akaenda?
Katika hizi siku chache ni kwamba walianza kuhesabu kura kitambo,
Na maana kuna uwezekano washahesabu.
washahesabu pia, washahesabu. Ila shida ni kwamba walichokosea ni pale ambapo walifuta zile clip kwenye YouTube, kwa sababu kile ni kitu ambacho wamekosea sana, kwa sababu kila CS wanaweza kuweka private, lakini huwezi kuweka kitu private ambacho ni cha public.
Labda wameweka private.
Maana aliyepiga kura anataka kila muda aone kura, aone maendeleo ya msanii wake ambaye amepigia kura. Je, anaongoza au hajaongoza? Sasa unapokuwa umezima kile kitu mtandaoni, alafu uje kukirudisha tena, watasema kwamba no, msanii wangu amekosa kwa sababu walifunga kwanza wafanye vya kwao, alafu tena warudishe ili wale watu wao wapate.
Wachakachue kwanza.
Yes, kwa hiyo hapo hivyo nahisi italeta vurugu kama vikitokea, lakini swala la tunzo kuwepo tarehe 14 sina uhakika.
Oh, yeah.
Yeah.
Ebane, kama kawa tunapiga stori za kibabe zaidi na Yeye Mardin. Unamuelewa poa, ni moja kati ya washikaji ambao wakikaa chini kukufanyia kitu kinakuwa kitu ambacho kinaeleweka, au sio? Ebane, Yeye Mardin ni moja kati ya wasanii ambao washaishi kwenye mziki na bado mpaka sasa hivi wanaendelea kutrend, ukizingatia kuwa kazi yake ya polisi ni moja kati ya kazi ambazo mpaka sasa hivi tokea zilivyo kuwa out mpaka sasa hivi kitaani zinasikilizwa na zinachezeka, au sio? So yeye unaonaje mwaka huu kwanza, kwa sababu nadhani polisi ilikuwa ni kazi ya mwaka jana. Kwa mwaka huu 2023 kwanza unatathminije game wewe?
Game ipo sawa, ila muda mwingine imeshuka. Game imeshuka kwa sababu wadogo zangu walifanya kazi sana mwaka jana, tulifanya kazi wote kwa pamoja, lakini mziki umekosa hadhi au tuseme umekosa nguvu kutokana na mwaka jana wasanii wengi waliimba nyimbo za kufanana.
Kwa umepwaya mziki.
Yes. Waliimba idea zinazofanana, waliimba vitu vinavyofanana, sauti zao vile vile zinafanana. Ina maana mashabiki walijikuta wamekifu ladha waliokuwa wanasikia toka mwaka jana mpaka sasa, afu hawabadiliki wale wasanii wanaimba vile vile.
Oh.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vipya kwao tena. Kwa hiyo lazima watu wengi waliridhika na ile hali, wakawa wakitoa kama hawajatoa, wasipotoa inaenda hivyo hivyo.
Kama yani washachukulia poa wasanii hao hao.
Yes. Kwa hiyo maana kila msanii akitoa nyimbo unakuta ni vidole wanachotana vidole, bibi sijui mara babu sijui mara shemeji akafanya hivi mara mimba. Hapana, ule sio mziki. Ni mziki kwa sababu unatupeleka mbali na unasaidia, kwa sababu ni pale ambapo unapoona mtu amefanya kitu kinakubaliwa na kinafanya hata watoto wetu au wadogo zetu wa enjoy, basi huo ni mziki.
Wanacheza.
Lakini kwa niaba ya kusema kwamba mziki wa kwenda viral sana kivile, mwaka jana tukufanya mziki wa ajabu sana kivile.
Oh yeah.
Ila ningeomba sana wasanii wengi kwa mwaka huu wafanye mziki mkubwa ambao unaweza kuwapeleka mbali. Na maana ufanye mziki kwa ajili ya kuangalia kesho. Uandeza kukutana na msanii fulani au manager fulani, anaweza kanipenda, atapenda angalie nini kazi zako. Sasa aje ukuta kazi zinafanana.
Yeah.
Yaani ulivyoanza kuimba mpaka ulivyomaliza kuimba nyimbo ni zile zile, ladha ni ile zinafanana, afu hazina ukubwa wote ule wa ajabu sana. No, msanii anabadilika, na hicho ndio kimefanya mziki wa hapo ushuke.
Oh yeah.
Wasanii wengi waliimba vya kufanana mwaka jana, kwa hiyo hawana kipya, ndio shida.
Yeah.
Na mashabiki wanapenda sana vitu vipya ambavyo vina ladha tofauti tofauti.
Oh yeah.
Yeah.
So kwa mwaka huu ni kama kazi gani ambao wewe ushaisikiliza ukaona da hii hapa ni kama ilitaka kuelekea kwenye mitili mizuri lakini nayo kama bado bado hivi? Ulielewa kazi gani mwaka huu?
Mwaka huu kuna nilisikia nyimbo ya Avri kama Koro ilitoka mwaka huu, ilikuwa mwaka jana.
Koro. Nafikiri ni mwaka huu, ni kama na miezi mitatu.
Mwezi wa kwanza, kama mwezi wa kwanza kwa mwezi wa 12.
Mwezi no itakuwa ni wa 12 mwaka jana.
Tuseme toka siku za nyuma zile hit song zilivyotoka, tulivyotoa hit song mwaka jana. Nyimbo ambayo ilitaka kuingilia katika zile ladha za zile nyimbo, au tuseme imeiti lakini haikufika, japokuwa haikufika, maana nyimbo inaweza kuwa imeenda sana mtandaoni lakini mtaani ikawa haiendi kivile. Ile nyimbo ilijitahidi sana kujatoka nyimbo ambayo imesikika kidogo kama ile kwa sasa hivi.
Kama Koro.
Yes, yaani tuseme kuanzia zile zilivyotoka, nyimbo ilikuja kupokea zile nyimbo ni Koro.
Ni Koro tu.
Yes, lakini imeimbwa vizuri.
Oh yeah.
Ina ladha ya mziki, melody, kila kitu kipo sawa, imeimbwa kama mziki kweli. Yes.
Okay. E bane, kama kawa nilikuambia kwamba tunapiga story na Yeye Mardin. Na hapa tuko Golden Services kama unavyoelewa, hapa kunatolewa zile huduma za kishua. Wanyamwezi wote wanakuja hapa kwa ajili ya kuenjoy na kutengeneza afya, au sio? Wanakuambiaga kuwa afya huwezi ukaitengeneza kwa tofali na nini, hapana, lazima utumie. Hapo unapata huduma zote kama unavyoona Yeye Mardin akienjoy ko Wanyamwezi wote mara nyingi tunakuja kuchile hapa, au sio? E bane, tunapatikana moja kwa moja hapa maeneo ya D1. Tunaitaga town hapa wapo. Kwa kama hujawahi kufika na kuhudumiwa kwa staili hii hapa, fanya kama unasogelea hapa. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kabla ya kuja hapa, kwa sababu hapa watu wanakuja wamependeza, unaweza ukapitia Bamrisho Classic Beauty pale ukafanyiwa huduma, alafu ukaja hapa unanukia na nini, mambo kama hayo. E bane, yeye sijui kama ushasikiliza hizi taarifa. Nimesikia kuwa Ashanti ni mjamzito mzee. Una hiyo taarifa?
Nasikia sikia hata mimi pia.
Unasikia sikia? Oho. Na inasemekana before kuwa katika watu ambao waliishi kwa muda kadhaa na Ashanti, wewe umo mzee. Kitu kama kile, wewe taarifa za ujauzito unazipokeaje?
Kwanza hiyo ni big surprise kwangu kwa sababu sitegemei Maana nikihesabu nilivyokuwa naye ni kitambo sana kidogo.
Oh yeah.
So siwezi kuwa na uhakika kwamba kwenye swala hilo la ujauzito kwamba
Mm.
naweza kuwa na cha kuongea.
Oh.
Yes, kwa sababu sijaamini, kwa sababu unajua mwanamke ndio kila kitu.
Yeah.
Maana mwanamke akisema ni ya kwako ama sio ya kwako, yeye ndo ana kila kitu anachokijua, maana yeye ndo anakuwa ana ukweli na ana kauli ya mwisho.
Yeah.
So sijakuwa na comment ya ajabu sana, bali wa kusikilizwa ni yeye anasema nini.
Mm-hmm. Oh yeah. Mm.
Maana mimi amesema sijui mimi, maana mimi ni ex, ni kama ex kwake.
Wewe ni kama ex.
Yeah,
Ah, ma ex mara nyingi waga mnaacha mmemaliza alafu huku ndo mnaendelea mambo yenu mengine.
no. So hivyo ni ex ndio, lakini swala la ujauzito mimi sijui chochote ya Mungu.
Yeah. Mm. Oh yeah.
Yeye ndo anajua anaweza kaongea nini na ana ukweli kuhusu huyo mtoto wake, ila kuhusu mimi no, sijakuwa na la kusema kwamba na uhakika na hizo taarifa, hapana.
Mm. Mm. Oh yeah. Ah, lakini labda Ashanti kwa siku hizi chache au siku ambazo zimepita hapa hajakutext hata kijambo jambo hivi, ingawa wewe ni ex.
No, bado.
Hajakushtua.
Bado.
Aho. So labda ghafla pu Ashanti akaja akasema da, yeye bwana mzigo hapa ni wa kwako. Wewe unaweza uka react vipi?
Hilo ni swala la kukaa chini, sawa.
Mm.
Anaweza akaja kweli, sitamfukuza, ni mwanamke.
Mm.
Na ni swala la kukaa chini namuuliza 1 2 3 kuhusu hiyo mimba.
Mm.
Imekuwaje kwaje, tunahesabu nilikutana naye kipindi gani, mimi kama mpenzi wake tulikaa naye kipindi gani.
Mm-hmm.
Vikiendana na vigezo vyake ambavyo atakavyoleta yeye, basi poa.
Mm. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea, lakini ni ex, ana mtu wake ambaye yuko naye sasa hivi, kama sijakosea.
Mm. Nani?
Siwezi kujua.
Wewe unamjua wewe?
Mimi nishaitwa ex, sasa nitajuaje kama ana mtu nani, ana mtu wake ambaye mimi siwezi kujua.
Ah, unajua nini? Tukija katika hiyo issue moja ya Ashanti, hivi ujauzito wa Ashanti unaweza ukaathiri maisha yako kama Yeye Mardin?
No, hauwezi ukaniathiri kwa sababu heshima ya mwanaume ni kuitwa baba.
Ah, kumbe yeye anapenda jamani, yeye anapenda.
Sio kwamba mimi najibu swali kama ulivyouliza, haijaniathiri kwa sababu mimi ni mwanaume.
Anapenda huyu. Mm.
Na unapokuwa umeitwa baba wa mtu, hapo tayari umekuwa. So hakuna asiyependa kuitwa baba, ila baba je, unatakiwa sasa ni baba kweli?
Yeah. Mm.
Maana kuna baba mlezi na kuna baba mzazi. Usije ukapewa mimba ambayo sio kwako ili uje kuwa baba mlezi, kutokana na mazingira fulani ambayo yanajulikana ya kiuchumi na matatizo ya kifamilia vingine vingine vinaendelea.
Uh-huh. Mm-hmm.
Kwa hiyo sikumbuki umeulizaje tena.
Yeah, hicho ndo ambacho mimi nitaka labda kuelewa kwa sababu wewe ulizungumza kuwa tokea mwachane na Ashanti kuna kamuda kidogo. Lakini kama Yeye Mardin tunakuelewa.
Na kuna watu niko naye kwenye mahusiano.
Na ndo kitu nitaka nielewe, je, baada ya Ashanti tayari ulikuwa umeshaanzisha mahusiano mapya au vipi?
Yeah, mimi na sasa mimi naanzaje kuwa single sasa?
Yeye hatari sana.
No, haiwezekani.
Haiwezekani. Okay. So unaweza ukawa promise nini mashabiki au watazamaji wote wa Alexander TV kuhusiana na Valentine?
Valentine Day nitakuwa na mama watoto?
Mm. Mama Brand.
Hapana.
So Mama Brand.
Yawezekana na isiwezekane kwa sababu mama Brand hapana, kwa sababu mama Brand ni mke wa mtu, no.
Mm. Oh yeah.
Ijapokuwa inaweza kuwa wametaja kwamba sijui ujauzito sijui na nini, mimi sijakuwa na udhibitisho, na then alikuwa na mtu ambaye yuko naye.
Uh-huh.
Mimi nilimwacha kitambo.
Oh yeah.
Kwa mpaka aje kuwa mjamzito na mpaka kwenye level hizi hawezi kuwa bila mwanaume.
Mm-hmm.
Wewe mwenyewe umemuita ni mabrand. Kwa hiyo naweza nikatoka na yule ambaye mimi niko naye.
Yeah. Lakini katika exclusive ambayo tulifanya na Ashanti pale kulionekana kuwa Bamrisho ni kama vile ametoa mwaliko, alafu mwaliko wenyewe umehusisha wewe na Ashanti Mama Brand. So kitu kama hicho unaweza ukakizungumzia vipi? Mm. Ah, mwaliko mzuri. Wanasemaga ya kale ni dhahabu.
Huo ni mwaliko ambao muda mwingine unaniletea chokochoko ambazo mimi sijui najibuje.
Chochoko gani mtu wako?
Kwa sababu kwanza ni mke wa mtu yule, sawa?
Ah, kwa nini unazungumzia sana ni mke wa mtu? Wewe unamjua wewe?
Mimi sijui ambaye yupo naye, lakini tayari ni mke wa mtu. Mtu akishakuwa mjamzito yupo kwa ajili ya mtu mwingine tayari.
Mm. Ina maana bado kuna mabano, bado kuna bracket, ni kama vile anaweza akawa pia mke wako.
Ana mwenyewe.
Weka kwanza hicho vizuri.
Sijui kama inawezekana kama mke wangu.
Hatari sana.
Ila swala hilo, huyo ambaye ametupatia huo mwaliko ana sababu zake za kukutanisha.
Mm. Yeah.
Labda anahitaji maongezi ya mimi na yeye Kupitia siku hiyo asikie tutaongea nini, huenda ina maana yeye ndo anajua sababu za kutuunganisha.
Yeah.
Haina budi mimi kufika.
Na mimi nipewe mwaliko jamani, nihusike katika mazungumzo.
Yes. Siwezi shindwa kufika kwa sababu nimeitwa, sijajua wameniitia nini.
Yeah.
Yeye Bamrisho mwenyewe kani kubali wito kata utumwa, yes.
Kubali wito, kataa utumwa. Yeah.
Kwa hiyo mimi sina kwamba nitakataa neno. Mungu akijalia nikiwa na afya njema siku hiyo nitafika.
Lakini katika kazi ile pale ambayo tumefanya na Ashanti, niligundua kuwa kwenye vidole vyake, kwenye kucha ni kama vile amepaka rangi, alafu kule kuna maandishi ambayo amewekwa. Nimeweka pembeni kwa ajili ya mtazamaji ili kushuhudia. Alafu pale ameandika yeye, alafu katikati akawa ameweka kopa fulani akaweka M. Ni kama vile inamaanisha Yeye Mardin. So kitu kama kile, ni kama vile wewe ndio uliamuru au vipi?
I don't know, sijui.
Hujui?
Sijui ya Mungu. Mimi mwenyewe ni mtazamaji kama wewe, mimi mwenyewe nimeona tu kafanya vile. Kwa mimi sijui alikuwa na maana gani, kama ile yeye ni mimi kweli ama ni yeye nyingine anayojua yeye, sijui.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo unajua yeye ni kitu ambacho ni kwa Kiswahili akasema yule mimi.
No.
So kwa sababu mimi Yeye Mardin haiandikwa vile ya jina langu mimi.
No, ile alafu na M, na M. Inaandikwaje?
Mimi ile y sawa, uwaga inaandikwa kwa herufi kubwa. Alafu ile e ndio inakuwa ndogo. Y ya pili tena ina herufi kubwa, e ya pili inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo yule sio mimi.
Unajua shida inakuja vipi? Kwa kutaka labda kuheshimu mtu wake ambaye labda ni baba kijacho. Labda alitaka kutumia ile staili ya kuandika herufi kubwa kwa zote ili kuonyesha heshima fulani kwa yule mtu ambaye moyo wake umemkubali, kitu kama hicho. Na pia kuna kiemu ambacho kimewekwa kwenye kopa, alafu ile M haiwezi kumaanisha Mrisho mzee, alafu yeye, alafu Mrisho, no. Kwa kazi ni kama vile imemaanisha kwamba kuna Yeye Mardin ambaye anahusika katika ile kazi. Yeah.
Sina uhakika kwa sababu mimi nilivyokuambia hapo, alivyoandika uandishi wa ile yeye na jina langu kwanza.
Issue sio uandishi, issue ni watu tunatamka vipi lile jina. Yeah.
No, yani pale usiwe na uhakika kwamba kaandika Yeye Mardin, hapana, kwa sababu pale ile ni yeye. Ni kama amesema yeye mpenzi wake fulani, sumaka ameweka M pale kwenye kopa kopa, sijui kwenye kidole cha kati pale.
Yeah. Yeah. Alafu pale.
Yeye fulani, na maana labda ule fulani wake ndo anaitwa, ndo kama amemfanyia tu surprise.
Alafu kipindi cha ujauzito ndo ameandika ile yeye fulani kwenye makucha. Anakukubali yule.
Sio kunikubali mimi, ana mtu wake ambaye anamkubali ndo akaandika vile.
Na tabiri wewe kupata taarifa.
Ile M ile ina maana yake, sio kwamba ni mimi pale. Ile yeye ni kama ametumia tu kwa sababu ya kuonesha kwamba yeye fulani, mimi fulani, ni kama vile.
Ndo jinsi alivyokuambia.
So aliona mimi sijaongea naye toka hiyo taarifa yangu.
Kwa mimi nakwambia taarifa iko hivyo, wewe unatakiwa uelewe kwamba ile yeye pale aweza kumaanisha yule. Anataka kumaanisha labda kuna Mardin ambaye amehusika mle ndani.
Kwanza mimi na muda mwingi sana mimi siongei naye. Sawa, so hawezi kafanya kitu kama hicho bila kunishirikisha kwanza.
Sasa nikwambie, ni muda mwafaka sasa wa kuanza maongezi na kujua labda mtapangilia vipi, au sio?
Yeah. Sio hivyo. Utaenda kupangilia mke wa mtu bana wewe.
Ya. Eti?
Ana mwenyewe.
Haya bwana, mimi na zoom tu. Waambie watazamaji wote wa Alexander TV neno la mwisho.
Nawaambia wana Alexander TV tuendelee kuifollow TV yetu pendwa ambayo ni sasa hivi ni Baba. Inaitwa Baba sasa hivi. Alexander TV ni kubwa. Msanii kama mimi, msanii wa kujielewa, naipenda Alexander TV. Kwa hiyo na wewe shabiki wangu pia ambao unanipenda kama Yeye Mardin Mr. Amwiche, usikose kuifollow Alexander TV kwa taarifa kalikali na ambazo zinatoka kwa muda ulio sahihi papo hapo. Yes.
Ebane, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, kama kawa mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tulipiga story na Yeye Mardin, mshikaji fulani hivi ambaye anafanya poa na ambaye katika game ni moja kati ya vijana ambao wanaaminika zaidi hasa katika kutoa zile voko kali, lakini pia katika kutoa yale mangoma ambayo yanakubalika kitaani. Of course tulikutana Golden Services, au sio? Hapa ni zile huduma za Kinyamwezi ndo zinapatikana hapa. Ko baada ya kupitia sehemu fulani hivi Bamrisho Classic Beauty, tumeona no ni fresh. Tukija kuchila hapa na washikaji nini na nini, alafu tuishi nao na pia tutumie mayai, tutumie soda, mambo kama na hayo, au sio? Hapa kuna zile chapati za kishua, kila kitu cha kishua. Ko wewe kama msanii, wewe kama brand unatakiwa kukaa sehemu ambazo unaweza ukashika selfie na maisha yakaenda, au sio? Sina la ziada katika kupiga story na Yeye Mardin. Tulizungumza mambo mengi sana, kwanza kuhusiana na mziki, tuzo na kadhalika, lakini pia tuligusia issue ya Ashanti Mamama Brand.
Bado ni kwenye mabano, au sio? Yeye Mardin akahusika au asihusike. Kwa hiyo mambo ni kama hayo tu. Amesema yuko tayari kuitwa baba kwa maana ni neema, au sio mwanangu? Ni neema.
Nipo tayari kuitwa baba kwa mtoto mwenye haki ya mimi kuitwa baba.
Si ndio hivyo, ni haki yako labda wewe.
Yeah.
Wewe kwa nini unawaia sana kukazia hicho kitu?
No, yani unajua kuitwa baba, uitwe baba kwa sehemu ambako ipo sahihi, kwa mtoto ambaye yupo sahihi kwamba mimi ni baba kweli, ili
Wewe unafikiri haiwezi kawa?
yawezekana, of course.
Haiwezi kawa.
Yeah.
Haiwezi kawa ya kwako.
Yes.
Ah, see. Ah, mimi nakujua vizuri wewe. Mwanangu, acha nijifungie zangu nipate zangu chapati za kishua bwana. Yaani twenzetu babu.
Alexander TV for professional update.